Mstahili binadamu na sio binadamu wa kawaida. Tumempoteza, lakini familia mjue mko na Tanzania nzima. Kwa hivyo mzigo huu naomba uwe mwepesi kwenu kwa ajili ya mmebebwa na Tanzania nzima, kuanzia rais na viongozi wote wa Tanzania na wananchi. Nimeona hata jana watu kutoka Kilosa, wa raia wa kawaida, wamekuja kuungana nanyi nasi kubeba mzigo huu. Kwa kweli, Mheshimiwa Lowassa, tuna mengi ambayo tungewaorodhesha pia litatua. Itoshe niseme ni mwema, mchapakazi, mpenda watu na naheshimu kila mtu na kila binadamu. Namuomba Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahali pema peponi. Pole sana mama, pole familia yote. Asanteni sana.
Asante mzee wetu Parseko Kone kwa niaba ya marafiki wa familia na wote, tuwe pole kwa msiba mzito ambao umetukuta. Sasa ni wakati wa kupata salamu kutoka kwa viongozi wa serikali. Mkaribishe Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na mratibu wa mazishi ya viongozi wa kitaifa. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa baba yetu, mzee wetu Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, dada yetu mpendwa Mama Regina Lowassa na familia nzima. Ninaomba pia nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa serikali, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, lakini mtendaji mkuu wa mahakama tunaye hapa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyeviti wetu wa chama wa mikoa mbalimbali tunao hapa. Tumefurahi kuona Mama Tunu Pinda umeambatana na baba yetu katika tukio hili zito la kitaifa, tunakushukuru sana. Lakini kiongozi wa kimila na kiongozi mkuu wa kimila na viongozi wengine wa kimila ambao wako pamoja nasi, ndugu marafiki, wananchi wa Monduli, Watanzania ambao tumekuja kutoka maeneo mbalimbali, kwa niaba ya serikali ninaomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuipa pole sana familia. Poleni sana. Pole sana mama mfiwa, dada yetu Regina, watoto, lakini na ndugu wa karibu, jamaa na marafiki wote tunawapa pole. Lakini kama tulivyosikia, wengi waliokuja kutoa salamu za rambirambi, hayati Edward Lowassa alikuwa mtu wa watu, alikuwa na marafiki wengi, amefanya kazi nyingi ndani ya serikali, taasisi mbalimbali za dini, lakini Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunawapa pia pole sana wale ambao alikuwa nao karibu kwa namna moja ama nyingine, na tunawapa pole pia Watanzania. Na tunapotoa pole kwa Watanzania, naamini mnakubaliana na mimi, ndani ya serikali tunayo mambo ambayo hayati Edward Lowassa ameyaacha kama alama wakati akiwa mtumishi na mtendaji ndani ya serikali yetu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, matunda na alama aliyoiacha inatugusa kwa umoja wetu wa kitaifa.
Na hivyo basi tuungane pia kumpa pole sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu na viongozi wengine wote waandamizi. Sisi kama serikali tunabeba jukumu hili la kuhakikisha tunahitimisha maisha ya utumishi uliotukuka wa hayati Edward Lowassa mpaka siku tutakapomhifadhi katika nyumba yake ya milele. Tunaona jukumu hili ni kubwa kwetu na ni wajibu wetu kulitekeleza. Na hiyo ni kudhihirisha kwamba tutaendelea kutambua yale yote aliyoyafanya katika uhai wetu akiwa mtumishi na mtendaji ndani ya serikali. Tunaungana na kila mmoja kujifunza kutoka na mifano mema aliyoifanya ama kuitenda katika uhai wake. Tunawashukuru viongozi wa dini ambao wamechukua nafasi kubwa sana ya kumwombea, na sisi kama serikali tunamwombea akapumzike mahali pema peponi, basi ikawe ni amani katika moyo wa familia, lakini amani katika taifa letu. Niendelee kuwaomba kujenga tabia ya kuwaombea viongozi wetu, na hasa pale wanapotekeleza majukumu yao. Viongozi hawa mara nyingi wameteuliwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo katika utumishi wao wanapokuwa hai, tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote waendelee kutekeleza majukumu yao katika kipindi hiki ambacho Mwenyezi Mungu imempendeza walitumikie taifa hili. Tunawashukuru wote waliokuja kujumuika nasi, kujumuika na serikali lakini na familia katika siku hii ya leo ambayo ni muhimu na maalum kwa ajili ya kuungana na familia kumuaga ndugu yetu Edward Lowassa. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana na viongozi wengine wanawapa pole sana. Tutakuwa pamoja mpaka pale tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Asanteni sana, karibuni tuendelee na ratiba iliyopangwa katika siku hii ya leo. Pole sana dada Regina, poleni sana wanafamilia.
Asante sana Mheshimiwa Jenista Mhagama. Msiba huu umegusa hisia za watu wengi sana ndani na nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja nasi naomba tutambue uwepo wa wakurugenzi wa kampuni ya A to Z kwa niaba ya wafanyabiashara wote wa mkoa wa Arusha, na kipekee kabisa naomba nimtambue uwepo wa Bwana Binesh Shah pamoja na Bwana Kalpesh Shah. Baada ya utambuzi huo, sasa kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kuja kutoa salamu za pole. Karibu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu.
Ya ufupi. Bwana Yesu asifiwe. Mhashamu Baba Askofu pamoja na wachungaji uliofuatana nao, viongozi mbalimbali wa dini, kiwepo shehe wetu ambaye alikuja akatoa maneno kidogo hapa, lakini kipekee ni kwa familia ya ndugu yetu Edward Lowassa.
chini ya usimamizi sasa wa mama yetu Mama Regina Lowassa pamoja na familia kwa ujumla, ndugu viongozi mbalimbali wa vyama ikiwemo chama tawala, lakini viongozi wa serikali ambao mmepata nafasi ya kushiriki katika tukio hili, na kwa ujumla wananchi wote ambao tupo hapa. Naomba nitumie nafasi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka zake nyingi na hasa kutuwezesha kupata nafasi kama hii ya kutumia mwanya huu kumwaga mwenzetu. Kwa kawaida napokuwa katika siku kama hii, ndio maana watu tunakosa la kusema, tunalazimika kumung'unya maneno, wakati mwingine unashindwa useme nini. Lakini naomba nianze kwa kile ambacho ni muhimu sana, kumshukuru sana Mhashamu Baba Askofu na timu yake ya wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu hatua aliyokwisha kuifikia sasa ndugu yetu Lowassa inahitaji sana maombi, maombezi kuliko kitu kingine chochote. Kwa ibada hii ametukumbusha na sisi wengine kwamba pamoja na mengine yote tutakayoyasema juu ya Edward Ngoyai Lowassa, lakini hapa alipofika iwe ni wajibu wetu, na kama kweli tunataka kuonyesha upendo kwake, kutumia dakika kidogo angalau kila wakati unapopata nafasi kumkumbuka na kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumfungulia milango ya mbinguni na apate nafasi ya kupumzika pale kwa amani. Mengine yote hapa duniani ni ya kupita tu, kubwa ni hilo ambalo tunalingojea. Kwa hiyo Mhashamu Baba Askofu na wachungaji, na kushukuruni sana sana kwa hatua hii ambayo mmeichukua ya kufanya ibada kabla hatujaingia katika mambo mengine. Lakini pili, huwa ni muda vile vile wa kufarijiana kama Watanzania, kama Wanaarusha, lakini kubwa hasa kuwafariji familia ambao ndio wameondokewa na kipenzi hiki Edward Lowassa. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi kuwapa pole sana familia kwa tukio hili, lakini kubwa tuzidi kuwaombea Mungu awaimarishe, awape nguvu ya kuweza kulibeba jambo hili na kulitumia vile vile kama namna nyingine ya kuendelea kutufundisha sisi binadamu tukiwa hapa duniani. Kwa mimi naomba niseme tu poleni sana, lakini Mungu ni mwema, najua atawapa nguvu, mtaweza kuhimili jambo hili kwa kadri atakavyokuwa amewaongoza. Lakini jambo la tatu, na sehemu kubwa limezungumzwa sana, huwa tunapenda kutumia nafasi hii kujaribu kukumbuka mengi aliyoyafanya. Sasa kiongozi huyu leo tupo hapa kwa heshima yake, kwa sababu ni waziri mkuu mstaafu, na kama alivyosema wengi, yako mengi aliyoyafanya ambayo kama Watanzania lazima tuendelee kuyakumbuka, kuyaenzi na kuona namna ya kuzidi kuendelea kusimamia yale mema aliyokuwa anataka yatekelezwe. Mimi binafsi nina nafasi ya pekee sana kwa Edward, kwa sababu alipokuwa waziri mkuu nilipata nafasi ya kufanya kazi serikalini chini yake nikiwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Nilikuwa na mengi ambayo niliyaona kwake, nilijifunza mengi, na sina budi kusema kwamba yako mengine mengi ambayo pengine mnaponiona leo ni kwa sababu mengine nimeyabeba kutoka kwake. Lakini moja ambalo nalikumbuka sana, alikuwa ni kiongozi anayejua kusimamia kile anachotaka kifanyike, na katika hilo alikuwa hana utani. Kwa hiyo tukiamua jambo hili, anataka hili lifanyike, na ndio maana mara nyingi tulikuwa tunapenda kupeana pole. Ukifanya kazi nasema pole kwa kazi nyingi, akasema hapana, tupeane hongera. Tupeane hongera kwa sababu Tumetimiza kile ambacho tulitamani kifanyike. Haikuwa kazi nyepesi, mimi mwenyewe nilikuwa mgumu sana kulikubali, lakini baadaye nikaona logic ndani yake. Nikasema lakini kweli tunapofanya kazi, hata kama umefanya kazi kwa shida kiasi gani, hatuna budi kupeana hongera kwa kuwa tumefanya uamuzi wa msingi na tumeamua kulitekeleza lile ambalo tulikuwa tumeona tulifanye. Kwa hiyo nadhani tutaendelea kumkumbuka kwa mengi, na nadhani kikubwa zaidi ni kujaribu kuiga yale mema aliyokuwa nayo, tuweze kuona namna ya kuyaendeleza kama Watanzania, lakini kubwa zaidi kama viongozi. Mimi kama mmoja wa viongozi wastaafu, naomba nitumie nafasi kuwapa pole kwanza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na baraza lake lote, kwa sababu tumeondokewa na mtu ambaye tulikuwa tunamjua na tulijua mchango wake katika maendeleo ya nchi hii. Lakini vile vile tutoe pole kwa Chama cha Mapinduzi. Alikuwa ni kiongozi mkubwa ndani ya chama na alikuwa na mengi ambayo vile vile aliyafanya. Lakini tutoe pole zaidi kwa Wanaarusha wote, maana najua kabisa namna ambavyo mlikuwa mnakwenda naye, na hasa wilaya yetu ya Monduli ambayo ilikuwa kwa kweli imepata kiongozi mahiri na alifanya mambo mengi kujaribu kuona afanye nini kwa ajili ya kuleta maendeleo katika maeneo yote haya pamoja na taifa kwa jumla. Kwa hiyo viongozi wenzangu wote ambao tupo, na kipekee Baba Askofu pamoja na wachungaji, mimi naomba nimalizie tu kwa kusema tukubali ni maamuzi ya Mwenyezi Mungu, na ndio maana mnasema Bwana alitoa, lakini Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Tukienda na nguvu hiyo, hatuna shida, tutakuwa tunapokea mambo kama haya kwa namna ambayo ni nzuri zaidi. Nimshukuru Mama Pinda kwa sababu katika hili yeye ndiye aliamua kwamba hata tusipoenda Dar es Salaam twende Arusha. Kaambia okay, naelewa kwamba kumbe una hoja ya msingi. Kwa hiyo tukaamua, badala yake tukaamua tuje huku. Of course tulizungumza na Mama Regina kwa simu kumpa pole, lakini tukaona haitatosha, ngoja tujitahidi tusafiri tuje tushiriki katika tukio la leo na la kesho. Tunamshukuru Mungu kwa hilo, na tutaendelea kuwashukuru Watanzania kwa yote ambayo mnawasaidia viongozi katika utumishi wao. Asanteni sana na Mungu atubarikini sisi sote. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mizengo Pinda, Mheshimiwa Mama Regina Lowassa, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi wa kimila, wanafamilia na waombolezaji wenzangu, tumefika mwisho wa itifaki ya salamu za pole kutoka kwa viongozi na watu mbalimbali. Sasa kinachofuata, ninarudisha tena kwa Baba Askofu pamoja na mchungaji kiongozi waweze kukamilisha sehemu ya mwisho ya sala. Baada ya hapo tutaendelea na ratiba kama inavyosema. Karibu sana Baba Askofu.
Sana. Wapendwa watu wa Mungu, ninashuhudia pasipo shaka, maana tumesikia utendaji wa ndugu yetu na mpendwa wetu Edward Ngoyai Lowassa katika jamii na serikali. Ninatamka kwa ujasiri mkubwa kwamba maisha ya kiroho ya Mheshimiwa Lowassa katika kanisa la Mungu hayatiliwi mashaka. Amekuwa mshiriki mwaminifu sana, na sio katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri tu. Hakuna dhehebu lolote ambalo Mheshimiwa Lowassa hajaweka nguvu katika swala la maendeleo ya kiroho na ustawi. Kwa hiyo nalitaja hilo maana nimelisikiliza kwa makini, nikajihisi kwamba mimi ndiye mwenye kustahili kusema hayo, na nimetamka hayo kwa ujasiri, na tuna hakika Mheshimiwa Lowassa yupo mikononi mwa Mungu.
Alipenda nyimbo tatu. Sasa naomba tuimbe wimbo mmoja ambao ameupenda na nashukuru mliuweka kwenye bango hili. Kila aliposimama kuna nyimbo zake tatu, tulijua lazima utaimbwa. Sasa naomba tu tuimbe mmoja, namba 180, Bwana u sehemu yangu, ili kusudi tuhitimishe, tuanze zoezi la kutoa heshima. 180, Bwana u sehemu yangu, ni miongoni mwa nyimbo tatu alizopenda msharika mwenzetu Edward Goyai Lowassa. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe. Heri nikute mateso sawa sawa na wewe, niongoze niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja pamoja na wewe, pamoja pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu Mstaafu Mizengo Pinda na viongozi wote, kwa heshima zenu na staa zenu, tumeupokea wito wa kuendelea kuomba kwa ajili ya taifa letu na viongozi wetu, na wito huo tunaagizwa na Bwana mwenyewe kwamba ombeni kwa ajili ya viongozi wenu, wafalme na wote wenye mamlaka katika nchi yenu. Tafanya hayo kwa moyo na Mungu atubariki sana. Naomba tusimame tupokee baraka za Bwana na kisha tuendelee na zoezi la kutoa heshima. Tusimame sote. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme sote neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Basi tukae, wapendwa watu wa Mungu, na ninakaribisha sasa uongozi unaohusika kwa ratiba zinazoendelea, na tunawashukuru sana.
Baba Askofu, tunakushukuru, na kama ulivyosema, ratiba itakayofuata itakuwa ni kuanza zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Tunao viongozi, lakini leo ni siku maalum kwa wana Monduli na wana Arusha kwa ujumla. Wana Dar es Salaam walipata nafasi hiyo pale katika viwanja vya Karimjee, lakini pia walipata nafasi hiyo katika kanisa la Azania Front, na leo hapa Monduli tutapata nafasi hiyo ya kumwaga mpendwa wetu.
Na tutaanza na viongozi wa serikali wakati tunajiandaa.
Viongozi wa kimila kuondoka heshima kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho mpaka zoezi hili litakapokamilika pale majira ya jioni. Tusikilize utaratibu unaotolewa. Tutasikia taratibu, tutaona viongozi hapo wakianza kupita mbele ya jeneza hilo kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Tunaye pia Said Abdallah wa ZBC. Umeona namna ambavyo waombolezaji wamejitokeza hapa kwa siku ya leo kuonyesha namna gani wanathamini mchango wa Edward Lowassa enzi za uhai wake.
Wakisema nadhani Edward Lowassa alikuwa ni mchapakazi na kiongozi hodari. Aliwataka wananchi kuenzi yale mema yote ambayo Edward Lowassa ameyatenda wakati wa uhai wake. Pia hapo hapo Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda amesema Lowassa tumwombee zaidi.
Naam, ni hayo mtazamaji, tumesikia viongozi mbalimbali, lakini wengi
Waheshimiwa wote na waombolezaji wenzangu, tunapopita kutoa heshima za mwisho, tutatoa rambirambi zetu na chombo kimewekwa pale. Kwa hiyo unapopita tunakuomba ujiandae kabisa, kwa kuwa baada ya sisi kuondoka hapa familia itaendelea na mambo mengi, na tutakuwa tumeunga mkono katika sapoti ya familia na wageni wa familia. Naomba tufanye hivyo, kila mmoja wetu tujiandae katika hilo. Na kwa hiyo atakayetutangulia atatuonesha mfano, nasi tutaufuata kwa uaminifu. Karibuni sana.
Asante Baba Askofu. Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mizengo Pinda na Mama Tunu Pinda, kwa heshima na taadhima, naomba mwanze kutuongoza, akifuatiwa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Baada ya hapo viongozi wetu wa kimila wakiongozwa na Laigwanan Ole Kisongo, karibuni viongozi wetu wa kimila. Na tunapomaliza zoezi la kuaga, basi tutakuwa tunaweza kuondoka katika eneo hili.
Facebook, Instagram, Twitter, YouTube.
Viongozi wetu wa dini karibuni. Viongozi wetu wa dini karibuni kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Kwa ajili ya
Endelea kutufuatilia katika matangazo haya mengi zaidi ya kuhabarisha katika tukio hili ambalo ndio leo safari ya mwisho kabla ya mwili kupumzishwa katika makazi ya milele.
na mwili huo utapumzishwa kesho. Tunataraji kesho tarehe 17 Februari mwaka 2024 ndio mwili wa hayati Lowassa utapumzishwa. Viongozi wa kimila wameanza pale kutoa heshima za mwisho na sasa ni viongozi wa dini tunawaona hapo, na ni tukio ambalo linalenga kusema kwa heri baba, kwa heri rafiki, kwa heri mwanaushirika mwenzetu. Tunaona wana KKKT hapa wakiwa pamoja wakieleza namna ambavyo walishirikiana na Lowassa. Alikuwa ni mtu wa kupenda sala, pia kupenda ibada, kupenda kushirikiana na washirika wenzake.
Alikuwa ndio maisha yake kwa kiwango kikubwa, ni mtu wa sala, ni mtu wa maombi, ni
Baada ya viongozi wetu wa dini, Mheshimiwa makatibu wakuu watafuatia.
Wananchi unaona nje ya uzio huu wa makazi ya Lowassa, nje tumeshuhudia kuna jukwaa kubwa, lakini wakati tunakuja hapa asubuhi tumeona pia wananchi nao wakiwa wanafika kwa ajili ya kuja kutoa heshima zao. Baadhi ya
Mheshimiwa makatibu wakuu, viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi,
Wa TBC ndio tunakuletea matukio wa Kizibe.
viongozi wa vyama vya siasa wakiongozwa na Chama cha Mapinduzi. Tukimaliza basi viongozi wengine mbalimbali. Tunapomaliza kuaga tunakwenda aidha kwenye mahema ama tunatoka kabisa. Ukishamaliza kuaga unapitiliza moja kwa moja ili kutoa nafasi kwa wengine. Kama tulivyosema leo, wana Monduli na wana Arusha kwa ujumla ndio nafasi yetu.
Tuchangamke, tutoe sadaka yetu, twende kwa haraka kwa sababu watu ni wengi. Mrefu sana. Asante sana.
Tukishaaga tunakwenda kutafuta maeneo kwenye mahema kwa sababu kumeandaliwa chakula kwa ajili yetu hapo baadaye. Kwa hivyo tukishaaga tunakwenda kutafuta maeneo kwenye mahema, tunapumzika, baadaye tutapata sadaka ya chakula cha mchana. Nimeambiwa naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na spika pia wa Bunge la Afrika Mashariki wamewasili katika eneo hili. Wamesha saini kitabu cha maombolezo na baadaye na wao watafika hapa kutoa salamu, na kwa nafasi yao wanastahiki pia kwenda kusalimia familia. Kama tulivyosema, wananchi wa Monduli pamoja na Arusha kwa jumla, leo ni nafasi yetu ya kutoa heshima zetu za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu.
Nje kama mnanisikia, tuingie ndani na tuje tutoe salamu za mwisho. Naam, naibu katibu mkuu wa Afrika Mashariki na Mheshimiwa Spika naona sasa wamefika. Nimeambiwa tulikuwa na maaskofu na mapadri kutoka kanisa Katoliki Dodoma. Kama upo katika eneo hili, mnakaribishwa katika jukwaa kuu kwa nafasi maalum.
Katika safari yangu nitembee na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu nitembee na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, yanikutapo mateso sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri nikute mateso sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe, pamoja na wewe, moja pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni, niingie na wewe.
Na niruhusu
Maafisa na maaskari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao mko tayari mnakaribishwa. Maafisa na maaskari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambao mko tayari kutoa heshima mnakaribishwa. Na kama tulivyowafahamisha, tunapomaliza kutoa heshima za mwisho tusiende nyumbani, tunabakia katika mahema Kwa sababu kuna sadaka ya chakula cha mchana imeandaliwa. Nimeambiwa pia tunazo kwaya zetu za Kimasai, tunaomba pia tusogee ili wakati ukiwadia na nyinyi muweze kutumbuiza nyimbo za maombolezo. Kwaya zetu za Kimasai tusogee ili na sisi baadaye tuweze kuimba nyimbo za maombolezo.
Mstari miwili tunagawanyika, mstari miwili huku kwangu kushoto na kulia, kushoto kwangu na kulia, kushoto kwangu na kulia, kwa mstari miwili. Mstari miwili tunagawanyika, mstari miwili. Mstari ni miwili hapa. Kulia kwangu na kushoto kwangu tunatembea. Kulia kwangu na kushoto kwangu tunatembea, mstari ni miwili. Tunagawanyika, usiende side moja, hata huku wengine mnatoka kwangu, kushoto kwangu na kulia kwangu.
Saluti ya kutembea.
Kushoto kwangu na kulia kwangu tunatembea, mstari ni miwili. Mstari ni miwili tunagawanyika hapo, mmoja kushoto mmoja kulia kwangu.
Saluti ya kutembea.
Mstari ni miwili, kulia kwangu na kushoto kwangu, mstari ni miwili.
Saluti ya kutembea.
Mstari ni miwili, kulia kwangu na kushoto kwangu tunatembea. Mstari miwili. Mstari ni miwili, kulia kwangu na kushoto kwangu, mstari ni miwili.
Saluti ya kutembea, saluti ya kutembea.
Mstari miwili tunagawanyika. Mstari ni miwili hapo. Kulia kwangu na kushoto kwangu tunatembea. Kulia kwangu na kushoto kwangu tunatembea. Mstari ni miwili. Mstari ni miwili. Mstari miwili. Mstari miwili. Kulia kwangu na kushoto kwangu tunagawanyika.
Saluti ya kutembea.
Mwingine kulia kushoto kwangu. Kushoto na kulia hapa kwangu. Tunatembea. Mstari ni miwili tunagawanyika. Mstari miwili. Mstari miwili. Mstari miwili. Mstari miwili.
Tukifika mbinguni Mwokozi tatukaribisha, atafurahia kuwaona aliowakomboa, ndipo atakaposema damu yangu haikumwagika bure. Karibuni enyi wanangu, natamani nisikose furaha ya mji huo, nikaishi na Baba yangu. Imani yangu ni ilindayo, nikaone matunda yake. Mungu wangu nisaidie. Natamani nisikose furaha ya mji huo, nikaishi na Baba yangu. Imani yangu ni ilindayo, nikaone matunda yake.
Shida kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu, salama salama rohoni, salama, ni salama rohoni mwangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Waombolezaji, wakati watu bado wanaendelea kutoa heshima za mwisho kwa kiongozi wetu mahiri, kiongozi shujaa, mwana Monduli, vikundi mbalimbali vya kwaya vitakuwa tayari kuendelea kuimba nyimbo za maombolezo na nyimbo za kumsifu Mungu. Edward Lowassa alikuwa ni mtu wa matabaka mbalimbali. Mchungaji hapa na askofu alizungumza kwamba alikuwa ni mtu katika madhehebu mbalimbali, lakini mimi nasema katika dini mbalimbali. Mimi ni shuhuda, Edward Lowassa alikuwa akisaidia watu kwenda kuhiji Maka kila mwaka, anawapa watu anatoa watu watatu wawili wanakwenda kuhiji. Alikuwa hana ubaguzi, alikuwa anatoa sadaka sana. Ni mtu ambaye tunatakiwa tujifunze maisha yake. Edward Lowassa alikuwa ni mnyenyekevu kwa kila mtu. Mtu yote akija pale ofisini bila kujali nafasi yake katika jamii, alikuwa anampa sikio lake. Lakini zaidi alikuwa anasema hebu leteni chai tunywe naye. Kuna mtu mmoja alikuja pale, alikuwa anaomba msaada, mtu tu dhalili tu. Edward Lowassa akasema mruhusuni aingie ndani. Yule jamaa alikuwa anatafuta misaada ya madrasa. Sasa kila baada ya Ijumaa moja alikuwa anakuja pale, alafu anapewa kidogo sadaka na anasema tukae tunywe chai. Yule jamaa alisema huyu sio mtu, alisema mimi ndio nakwenda kukaa kunywa chai na mtu huyu. Alikuwa anasema huyu mtu waziri mkuu, mtu mkubwa, mimi nani? Huyu sio mtu, sio binadamu wa kawaida. Tujifunze tunapokaa katika shughuli kama hivi ya kumuaga, tuangalie maisha yake. Leo hii anakwenda sehemu ya kheri, ametoa sadaka sana. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akasema kwamba Edward Lowassa alifanya kitu ovu dhidi yake. Hayo ni mafundisho makubwa sana. Tuendelee kumtukuza Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tunu hii kubwa ya kumleta Edward Lowassa katika ardhi hii ya uso huu wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba kwaya ya Wamasai, kwaya ya Wamasai hawa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa pia karibu na Mheshimiwa Edward Lowassa. Lowassa mikono yake ilikuwa mirefu sana linapokuja swala la matumaini, maridhiano, furaha, lakini mikono yake inakuwa mifupi linapokuja kwenye swala la watu waovu. Tundu Lissu alisema kwamba juzi pale nyumbani kwamba nchi hii ina wanasiasa wawili tu waliwahi kutokea wenye ushawishi, Mwalimu na Edward Lowassa. Itachukua muda mrefu sana mtu kama huyu kutokea. Karibuni sana kwaya. Wakati kwaya inaendelea, katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ameingia naye anaenda kutia saini kitabu cha kumbukumbu.
na baadaye atakuja kutoa heshima zake za mwisho.
Wape maiki. Hapa. Hasani, hii hapa ni. Wape.
Katibu Mkuu wa CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amekushamaliza mmoja wa vijana ambao walikuwa wanasisimka sana na utendaji na siasa za Edward Lowassa. Asante sana Dr. Nchimbi kwa kuja kutupa joto. Comrade Nchimbi ametoka safari mbali. Mungu akubariki sana. Tiba nzuri kwako haswa, kwa sababu huyu ni mentor wako pia. Edward Lowassa amelala, lakini mawimbi ya siasa na uwezo wake, utendaji wake vitaendelea kubaki. Simba huwa hafi, analala tu. Anaongozana, namuona pia yuko Namelok Sokoine. Ardhi ya Monduli imetoa mawaziri wakuu wawili, wote jina lao ni Edward. Miaka 40 iliyopita hali kama hii ilitokea pale Monduli juu. Dokta sasa anasalimiana na dada yake marehemu Edward Lowassa ambaye ndio amecheziwa katibu mkuu, alikuwa anasalimiana na alikuwa daktari wake marehemu Profesa.
Sana Dr. Balozi Nchimbi, asante sana. Tuendelee na kwaya. Na nilikuwa naomba kwamba msiondoke, bado watu wako wengi wako nje, wazee yuko hapo nje. Naomba tutoe nafasi hapo ili turuhusu hawa waje kumwaga mzee wao. Mwenyewe Lowassa alikuwa anasema yeye ni senior citizen wa Arusha na Monduli haswa. Na msiondoke, chakula kiko kingi sana. Tuwafurahie maisha ya Edward Lowassa. Kama alivyosema waziri mkuu mstaafu Mizengo Pinda, Edward Lowassa yale ambayo mkikubaliana basi anayasimamia. Alisimamia kuleta maji kutoka ziwa Victoria. Ndoto zake ilikuwa yaone maji yale yanafika Dodoma, lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kabla hajafika, lakini alishuhudia akifika Shinyanga na sasa yako Tabora. Moja ya alama kubwa kabisa hizo. Lakini pia kwa wale ambao walikuwa hawajui, uwanja wa Mnazi Mmoja pale Dar es Salaam, wakati Edward Lowassa akiwa waziri wa ardhi, uwanja huo ulikuwa umeshauzwa kwa mfanyabiashara mmoja anaitwa Baghdad, na mabati yalikuwa yameshazungushwa. Edward Lowassa kwa ari na jeuri ya kutaka Watanzania wanyanyuke pale walipo, akazuia uuzwaji ule na akawaambia wananchi, chukueni yale mabati. Mpaka leo uwanja ule ni faida kubwa kwa kizazi na kizazi, na shughuli nyingi za kiserikali zinafanyika pale. Na sasa Hussein Bashe, waziri wa kilimo, na huyu alikuwa ni campaign manager ndani wakati wa mchakato ule 2015 ndani ya chama. Hussein Bashe, pole sana. Simba amelala, hajafariki. Menta wako ametoka safari, alikuwa katika ziara kule na rais amekuja. Pole sana Bashe.
Etipika ornaya salamiliki Meri neboloki sekondari ntoyie enyorrata meshula.
Haya, tuendelee kutoa salamu za mwisho kwa mwili wa mpendwa wetu. Ni hali ngumu kwa kweli, hasa kwa wale watu ambao walifanya naye kazi kwa ukaribu. Mheshimiwa Lowassa.
Fika sitaweza imba tena. Najua wakati utapofika nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Miaka yangu ni ya kukopeshwa, naishi kwa rehema za Bwana. Hakuna jema nililotenda kushinda waliolala. Najua wakati utapofika nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Najua wakati utapofika nitanyamaza kimya, sauti yangu itatoweka nitaporudi mavumbini. Nitawezaje kunyamaza kimya? Sauti yangu bado ina nguvu. Tangu nimjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu, yalopita yamepita na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitaabishi tena, ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Tangu nimjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu, yalopita yamepita na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitaabishi tena, ya kale hayana nafasi kwangu. Nimevikwa utu upya, nimekuwa kiumbe ndani ya Yesu. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Mazito hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya zamani hayakumbukwi tena maishani. Mpe Yesu moyo wako, utaona yote yanawezekana. Maisha ndani ya Yesu ni raha isiyokuwa kifani. Mazito hurahisishwa, yatoweka kwa jinsi usivyojua. Mambo yote ya Taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, Yesu yu ndani yangu. Nachuchumilia taji kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, yalopita yamepita. Kando ya mto ndipo tulipoketi, tukikumbuka nyumbani Yerusalemu. Kila amri ikitolewa kwetu, tuimbe wimbo wa Bwana nchi ya ugenini. Kando ya mto ndipo tulipoketi, tukikumbuka nyumbani Yerusalemu. Kila amri ikitolewa kwetu, tuimbe wimbo wa Bwana nchi ya ugenini. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana huko tena imani, huko ugenini? Wanatafutwa watakaotetea imani ulimwenguni wakimkiri Bwana. Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana huko tena imani, huko ugenini? Wanatafutwa watakaotetea imani ulimwenguni wakimkiri Bwana. Kama mitume wengi walisimama wakitetea imani hata mauti, mawazi wazi, heri kufa na Yesu kuliko raha kitambo. Wewe unasemaje? Kama mitume wengi walisimama wakitetea imani hata mauti, mawazi wazi, heri kufa na Yesu kuliko raha kitambo. Wewe unasemaje? Tungewezaje kuimba wimbo wa Bwana huko tena imani, huko ugenini? Wanatafutwa watakaotetea imani ulimwenguni wakimkiri Bwana.
Asante wainjilisti. Asante sana kwa wainjilisti. Kuna watu wa protocol wanasema kuna mtu amesahau begi lake, kwa hiyo awaone hawa vijana wa protocol Na kule nje bado watu wako wengi wanakuja kuja kutoa kumwaga mzee wao. Sasa wakati mkiwa mnasikia labda gwaride likiwa linaendelea huko, ni mazoezi, maandalizi ya mazishi hapo kesho. Kwa hiyo msipate taharuki yoyote. Baada ya kwaya hiyo, sasa tunaomba kwaya ya Lilian Praise Team, alafu itafuatiwa na Glorious Worship Team. Kwa hiyo Lilian wakimaliza Gloria, tafadhali mtachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe.